Karibu tena, niendelee kukujuza taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam. Ahadi ya Nairobi Itawak iliyotolewa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja sasa imegeuka mjadala mkali wa kisiasa na kijamii. Wakati baadhi wakisema kuna hatua zimepigwa, wakosoaji wanadai jiji bado linakabiliwa na changamoto zile zile na nyingine kuongezeka. Haman Kamariki na taarifa zaidi.
The signed copies.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja sasa yuko katikati ya mjadala mkali baada ya kusaini makubaliano yanayoruhusu baadhi ya majukumu ya kaunti kushughulikiwa na ushirikiano wa serikali ya kitaifa.
This is not a transfer of functions as happened during the NMS time.
Hatua hiyo imeibua maswali kuhusu mustakabali wa kaunti na utekelezaji wa sera yake ambayo aliitambua kama Nairobi Itawak.
By submitting or signing a contract with the government, it shows that he has failed.
Tangu aingie madarakani mwaka 2022 katika kaunti ya Nairobi, Sakaja aliahidi kurejesha hadhi ya jiji hilo kwa kuboresha usafi, usalama, miundombinu na huduma za kaunti. Hata hivyo, wakosoaji wake sasa wanahoji utekelezaji wa ahadi hizo.
Hata mitaro zingine zinafungana, mvua ikinyesha. Sasa kama saa hii inaelekea kunyesha, barabara hazipitiki, masiwe ziko kila mahali. Kienda tu unapata zimeblock, zinakaa mpaka kwa barabara, mpaka hata saa zingine watu tunashindwa kufanya kazi zetu.
Maeneo kadhaa ya jiji yanaendelea kushuhudia mrundiko wa taka, huku wakazi wakilalamikia kuchelewa kwa ukusanyaji. Japo Sakaja alikuwa ameahidi hilo, bado hakuna cha msingi kilichoonekana, kwani jiji limesalia chafu.
When you come to garbage collection, there's a lot of garbage in each and every area, whereby he promised that he'll have to do that in 100 days. It is for around 3 years now. He has not done that.
Kila msimu wa mvua, barabara na makazi hasa maeneo ya mabondeni hujaa maji, hali inayozua maswali kuhusu mifereji ya maji taka na mipango ya kudhibiti maafa.
Tunalalamika kwa mambo na maaskari, manake members wetu wanasema maaskari ndio wafanyi kazi.
Upande wa usalama pia, Sakaja bado hakufanya alivyoahidi. Kumekuwa na ripoti za vijana kushambuliwa maeneo ya katikati ya jiji na mitaa kadhaa, hali iliyozua hofu miongoni mwa wakazi na wafanyabiashara. Jiji pia limeshuhudia malalamiko kuhusu giza jijini licha ya matumizi ya fedha za umma katika uwekaji na ukarabati wa taa za barabarani. Na katika siasa za kaunti kumekuwa na misuguano kati ya gavana na baadhi ya wawakilishi wadi waliofikia hatua ya kutishia hoja ya kumuondoa madarakani.
And if he cannot deliver because of incompetence, he cannot deliver because he believes he has no resources. Even if resources are pumped, it's the same story. You cannot give this to national government, which is overwhelmed already with so many things.
Swali kuu sasa ni je, Nairobi Itawak ilikuwa dira ya mageuzi au kauli mbiu ya kisiasa? Haman Kamariki, KTN.
Na mamilioni